Asifiwe.
Amen.
Na ikiwa ya kwamba sisi kama Wakristo hatushindwi kwa sababu hatuna uwezo, hakuna sababu ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna sababu ya kushindwa wala hakuna sababu ya kukaa kwenye kutokuwezekana kwa eneo lolote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunaye Mungu ambaye anawezesha mambo kuwezekana kwenye maisha yetu, lakini hiyo inapitia kwa njia ya imani tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani yetu kwake. Kwa hiyo hakuna sababu ya kushindwa katika eneo lolote, katika jambo lolote. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wa kushinda upo. Uwezo wa kushinda upo. Neno la Mungu linaweka wazi kwenye kitabu cha Warumi ule mlango wa 12 na mstari wa 3 ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye amemgawia kila mmoja kiasi cha imani. Kwa hiyo kwa hilo tu ambalo Mungu amepata kuweza kulifanya kwenye maisha ya kila aliyemwamini, kila aliyeamua kuambatana naye, hakuna nafasi ya kushindwa kwenye maisha ya Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye hatakiwi kushindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ikiwa kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwenye maisha yako, ya kwamba hiyo sio sababu ya moja kwa moja kuamua kuishi kwenye aina fulani ya maisha ambayo yanakuonyesha au kukutambulisha wewe kama Mkristo kuwa umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ukubali kupata kuweza kuendelea mbele, kwa sababu kushindwa sio sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote inapotokea kwamba Mkristo akashindwa, sio kwa sababu hana uwezo, sio kwa sababu hana nguvu, ni ameshindwa kupata kuweza kumwamini yule ambaye ana uwezo wa kuyafanya mambo yote kuwezekana kwenye maisha yake. Na ndiyo sababu maneno ya Mungu yamepata kuweza kuweka wazi ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Lakini ikarudi tena kwetu, kwa imani yetu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ni imani katika yule Mungu ambaye anayaweza mambo yote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapo inabaki pale pale ya kwamba sio Mungu peke yake na wala sio mtu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayeweza mambo yote ni Mungu. Lakini ni njia gani ya kupata kuweza kuyafanya mambo kuwezekana kwenye maisha yako? Ni kumwamini sasa huyo ambaye anayaweza mambo yote kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabaki sio yeye peke yake na wala sio sisi peke yetu, bali ni sisi tukiwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata tukizungumzia kwa habari ya masuala ya wokovu, neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba hakuna ambaye anaweza akaokoka kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 6 na mstari wa 65, neno la Mungu linaweka wazi. Yesu anaeleza kabisa kwamba hakuna awezaye kuja kwangu kama hajasaidiwa na Baba. Yohana 6:65.
Neno la Mungu linasema Yohana 6:65, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Okay. Neno la Mungu linaweka wazi hata katika swala la wokovu ya kwamba kuna msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, ya kwamba hakuna aliyeokoka kwa nguvu zake. Wote tumepata kuweza kusaidiwa na yeye na tukaja kwenye neema hii ambayo leo tunaweza tukaifurahia na kuishangilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hii inatakiwa ipate kuweza kutusaidia ya kwamba hata kama wokovu tulionao si kwa nguvu zetu sisi peke yetu, basi hata katika yale mambo mengine tunatakiwa kupata kuweza kutambua hivyo hivyo ya kwamba hata katika uchumi wangu haitakuwa ni mimi peke yangu, katika afya yangu haitakuwa ni mimi peke yangu. Kama yeye ndiyo sababu ya sisi kupata kuweza kuambatana na yeye. Ni vizuri kupata kuweza kutambua ya kwamba yeye pia ana uwezo wa kuwa sababu ya yale mambo mema kupata kuweza kuambatana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa kwenye maisha yetu sisi kama Wakristo ni pamoja na kupata kuweza kutambua thamani ya kitu. Thamani ya wokovu ilikuwa ni kubwa katika kiwango ambacho aliuleta huo wokovu kwa kupitia Yesu Kristo, lakini bado swala la kupata kuweza kuupokea pia akaona ni kitu ambacho mwanadamu hataweza. Kwa hiyo akamsaidia pia apate kuweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu cha thamani na asingependa sisi kama watu waliopata kuweza kutufanya tukapata kuweza kuukosa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kupata kuweza kujiambia ukweli ya kwamba kama ameweza kunipa hichi ambacho ni cha thamani katika kiwango ambacho amekitoa, lakini bado pia kupokea ikawa ni shida, akanisaidia na mimi nipate kuweza kupokea, basi haya mambo mengine ana uwezo wa kuingilia kati pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna moja kati ya kitu ambacho mimi kwangu ninaona ni imani kubwa sana. Yaani leo hii kuna watu wako leo ni Jumatano, lakini wanajua kabisa ya kwamba kesho ikifika tenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwangu ninachukulia hiyo ni imani kubwa sana. Yaani kile kitendo cha kupata kuweza kuamini ya kwamba kesho nitakuwa soko fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho nitakuwa mahali fulani, na hiyo kesho yenyewe hujaiona, lakini unaamini hivyo. Na siku ya leo wakati unaamka, kuna wenzako ambao leo wanaimbiwa si mbali karibu, alafu wanashushwa futi 6 chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao leo hii imefikia kabisa ya kwamba hawapo, lakini wewe kile kitendo cha kupata kuweza kuamini ya kwamba siku ya kesho nitaamka, nitakuwa mahali fulani, nitafanya vitu fulani, hiyo ni imani kubwa sana.
Amen.
Na ikiwa kabisa ya kwamba umepata kuweza kumwamini Mungu kwa kiwango hicho, ya kwamba hiyo kesho hujaifika, lakini tayari una mpango kwenye kichwa chako kwa ajili ya kesho hiyo, ni vizuri pia hiyo imani kupata kuweza kuihamishia kwenye maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri hiyo imani kupata kuweza kuihamishia katika maeneo mengine, kwa sababu sio jambo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo dogo hilo. Wakati huu tunapoongea mahali hapa, kuna watu wanazika ndugu zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe umepata kuweza kuwepo na kesho pia hujaiona, lakini una hofu na mpango umeshaweka kabisa, sijui utafua, sijui kuna mahali utaenda, ya kwamba una uhakika kabisa kwamba ni kesho unatoboa. Kwa hiyo hiyo ni imani ambayo ni kubwa na inatakiwa katika maeneo mengine iwe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo imani hiyo hiyo una uwezo wa kupata kuihamishia katika maeneo mengine na ukapata kuweza kuona matokeo katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sio wewe peke yako, ni wewe ukiwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vizuri kupata kuweza kutambua wokovu ulionao, inawezekana ikawa unauchukulia ni kitu cha thamani sana, au inawezekana ukawa unaona kama ni kitu kirahisi sana, lakini katika kupata kuweza kuupokea uliwezeshwa kuupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama uliwezeshwa kuupokea huo, ni vizuri kupata kuweza kumwamini Mungu katika kupata kuweza kuyapokea mambo mengine kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kupata kuweza kumwamini Mungu katika maeneo mengine kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri pia kupata kuweza kuuthamini huo, kwa sababu Mungu alipata kuweza kuutoa, lakini pia katika kuupokea ikawa ni shida, akakuwezesha kupata kuweza kuupokea, na ni kwa sababu anatambua uthamani wa wokovu ulionao. Usikubali kupata kuweza kubageni wokovu wako, maana tunaishi kwenye kizazi ambacho kina bageni. Yaani mtu anaweza akawa amekaa, okay, nimekaa siku zote na huu wokovu sijaolewa, kwa hiyo ninaacha wokovu, ninaamua kwenda kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, wokovu ulionao una thamani sana na hautaki upate kuweza kubageni na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri hata maneno ya Mungu yanaweka wazi kabisa, sio vyema mtu akawa peke yake. Mungu mwenyewe anatambua Ya kwamba kuna wakati unatakiwa upate kuweza kufika wa huyu mwanangu hawe na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuendelea kumwamini Mungu ukiwa ndani ya wokovu huo huo ulionao, na wala usiubageni wokovu wako ulionao na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli ya kwamba hata tunapoishi katika jamii zetu hizi, kuna wakati ambapo yani ukiwa kama umeokoka kunakuwa hakuna uwanja mpana sana. Yaani kunakuwa hakuna uwanja mpana sana tu, ukilinganisha na wale watu ambao hawajaamua kupata kuweza kutembea na Yesu. Na kitu kinachotakiwa kwenye maisha yetu ni kufikia katika nafasi ya kupata kuweza kujua uthamani wa wokovu ulionao, ya kwamba haufananishwi na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kipindi fulani niliwahi kupata kazi mahali fulani, alafu hiyo kazi yenyewe ikawa inanilazimu niwe aina fulani ya mtu ambaye ni tofauti sana ule upande ambao nimeuchagua. Sasa nikasema kazi naitaka, alafu na wokovu wangu nautaka. Kwa hiyo nikakomaa na ule upande ambao ninatakiwa niwepo, alafu bado niendelee kuwepo hapo hapo. Okay, ikapita muda fulani, kiongozi wangu wa mahali hapo akaamua kuniondoa. Alafu alivyoniondoa akawa amezungumza na mtu ambaye aliniunganisha naye. Akasema kwamba huyu dogo akitaka afanikiwe, labda aende akafungue kanisa. Kwa tabia alizonazo, labda aende akafungue kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na okay, hiyo iko kwa namna hiyo, lakini ni ukweli katika jamii zetu ambazo tunapata kuweza kuishi. Yaani kuna wakati ambapo wewe ukiwa umeokoka unakuwa hauna uwanja mpana. Yaani unakuwa hauna uwanja mpana. Kwa kama ningeamua kufanya uhuni mpaka sasa hivi ningekuwa niko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu nilikataa kufanya uhuni, mwisho wa siku nikaamua nitolewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upande wangu kulikuwa hakuna hasara, kwa sababu kuliko niishi tofauti na ule upande ambao nimeuchagua ili niwepo tu kwenye hiyo nafasi, ni vizuri hata kutokuwepo. Mungu ana uwezo wa kunisaidia kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vizuri sisi kama watoto wa Mungu ikafikia katika hatua ambayo mtu ukapata kuweza kuuthamini wokovu wako ulionao, na wala usiusaminishe na chochote, alafu ukakiona ya kwamba kile kina thamani kubwa kuliko wokovu wako ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kupata kuweza kulifanya sisi kama watoto wa Mungu, kufikia katika hatua ambayo utaweza kuuthamini wokovu wako ulionao kuliko chochote, kwa sababu ni ukweli, ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kwenda kumalizia, ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 na mstari wa 13, kuna kitu pale mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza. Wafilipi mlango wa 4 na ule mstari wa 13.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza hapa ya kwamba anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na anaweka wazi ya kwamba mambo yote anayaweza, lakini sio yeye peke yake, bali akiwa pamoja na huyo ambaye anahusika katika kumtia nguvu na kumwezesha katika hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nilivyotangulia kusema ya kwamba mojawapo kati ya kitu ambacho kinahitajika kwenye maisha yetu sisi kama watoto wa Mungu ni kufikia katika kiwango ambacho ukatambua kabisa ya kwamba kwenye haya maisha sio wewe tu peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe tu peke yako. Huyu mtu anazungumza ya kwamba anayaweza mambo yote katika huyo amtiaye nguvu. Lakini ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ule mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Ukisoma kwenye mstari wa 8, Paulo anaelezea kwa habari ya kipindi fulani wakiwa Asia.
Alikutana na dhiki ambayo ilimlemea mpaka akakata tamaa ya kuishi. Naomba unisomee hapo Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi.
Amina, ishia hapo. Kwenye mstari wa 8 anaweka wazi ya kwamba wakiwa Asia kuna dhiki ilipata kuweza kutokea, kuna mambo ambayo yalipata kuweza kutokea, na yale mambo yalipata kuweza kuwalemea hata wakakata tamaa ya kuishi. Na ukumbuke ni yule yule aliyesema ya kwamba anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Hapa anaeleza kwa habari ya dhiki fulani iliyopata kuweza kutokea wakati wakiwa Asia, ambayo iliwalemea kiwango ambacho wakakata tamaa ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anapozungumza kwa habari ya kulemewa na hiyo dhiki na kukata tamaa ya kuishi, anajizungumzia yeye kama yeye, wanajizungumzia wao kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 9 anaendelea kwa kuonyesha kwamba ni nini walichopata kuweza kukifanya wakiwa katika wakati huo. Mstari wa 9.
Naam. Mstari wa 9, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu.
Amina. Kwenye mstari wa 9 anaweka wazi ya kwamba ni nini walichopata kuweza kukifanya. Kwa hiyo wakiwa kwenye dhiki hiyo iliyowalemea katika kiwango cha kukata tamaa ya kuishi, neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba walimwekea Mungu tumaini lao. Walimwekea Mungu tumaini lao. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walitambua ya kwamba si wao peke yao. Ni ukweli tumekutana na mambo yametulemea katika kiwango ambacho tumekata tamaa ya kuishi, lakini kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tumekutana na mambo ambayo yametuumiza katika kiwango ambacho tunaona kabisa ya kwamba hatuwezi kuendelea, lakini tuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipopata kuweza kumwekea Mungu tumaini lao, kwenye ule mstari wa 10, maneno ya Mungu yanaeleza kwa habari ya nini kilipata kuweza kutokea.
Mstari wa 10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Amina. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanaweka wazi, yanaonyesha kabisa ya kwamba Mungu akapata kuweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapata kuweza kuwaokoa. Ameanza kwenye ule mstari wa 8 akionyesha ile dhiki ilikuwa ni nzito katika kiwango ambacho walikata tamaa ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtu mzuri kwa sababu alikuwa akiongea mambo waziwazi. Kwa hiyo anaonyesha kabisa katika kiwango chake cha ukuaji alichokuwa nacho, maarifa aliyokuwa nayo, nguvu za Mungu alizokuwa nazo. Lakini kuna mambo ambayo yalipata kuweza kutokea ambayo yalimlemea katika kiwango ambacho hata akakata tamaa ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inamaanisha kwamba mambo yanayowalemea watu yanaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ilipata kuweza kutokea kwa Paulo, na kwako pia inaweza ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kinachotakiwa ni kutambua hata wakati ambapo mambo hayo yanapata kuweza kutokea, huo sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauko peke yako. Kuna nafasi ya kupata kuweza kuweka tumaini na imani yako kwa Mungu na akaingilia kati hali yako kama ilivyofanyika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno ya Mungu ijapokuwa yanapata kuweza kuweka wazi ya kwamba kwa Mungu tunayaweza mambo yote. Kwa Mungu tunayaweza mambo yote. Hii haimaanishi ya kwamba mtu hatakutana na gumu, hatakutana na litakalopata kuweza kumuonyesha kama lina uwezo zaidi yake. Hayo ni mambo ambayo kwenye maisha haya tuna uwezo wa kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa ni kutambua hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutambua hauko peke yako na kutambua kabisa ya kwamba swala la kushindwa Linatakiwa kuwa ni uamuzi wako, lakini sio kitu ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako wewe kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ule mlango ni wa 5 na mstari wa 4, kuna kitu maneno ya Mungu yanazungumza pale kwa habari yetu.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amina. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na mtu anaweza akajiuliza kwamba okay, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, lakini Mungu amezaa nini? Au hicho kilichozaliwa na Mungu ni nini? Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka wa 13, maneno ya Mungu yanaweka wazi ya kwamba kilichozaliwa na Mungu ni wale waliopata kuweza kumpokea. Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 mpaka wa 13.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Okay. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Na anasema hao ndio ambao walizaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachozungumziwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na ule mstari wa 4 ya kwamba kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu ni yule aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapozungumzia kwa habari ya kuushinda ulimwengu ni yale mambo yote ambayo yako ulimwenguni huku tunayokabiliana nayo sisi kama watoto wa Mungu. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba kushindwa sio sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindwa sio sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindwa sio sehemu yetu sisi kama watoto wa Mungu. Na hiyo haimaanishi ya kwamba wakati mwingine tutakutana tu na mambo ambayo yanaonekana kuwa ni mepesi. Wakati mwingine tutakutana tu na mambo ambayo ndani ya uwezo wetu yanawezekana. Hapana. Kwenye maisha tunayoishi kuna wakati ambapo unaweza ukakutana na mambo ambayo ni magumu. Kuna wakati unaweza ukakutana na mambo ambayo yakakuonyesha kama hayawezekani. Ni vizuri kupata kuweza kutambua chochote kile ambacho kinaonekana kama hakiwezekani kwenye maisha yako ni hali tu na wala sio hitimisho lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuto kuwezekana kwa chochote kwenye maisha ya Mkristo ni hali tu na wala si kana kwamba hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwepo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kutambua ya kwamba okay, sisi kama wanadamu kuna wakati ambapo unaweza ukapata kuyapitia mambo kama ilivyotokea kwa Paulo, ya kwamba kama mwanadamu kakutana na hali ambayo imemfanya mpaka akakata tamaa ya kuishi, lakini kwa sababu anatambua anaye Mungu akaamua kumwekea tumaini lake, na mwisho wa siku Mungu akaingilia kati hali yake. Kwa hiyo ni vizuri kupata kuweza kutambua kwenye maisha yetu tunayopata kuweza kuishi, hata ule wakati ambapo yanaonekana kuna mambo ambayo hayawezekaniki kwa uwezo wako, kuto kuamua kupata kuweza kuhitimisha ya kwamba nimeshindwa, nimeshindwa tu. Kuna nafasi ya kupata kuweza kuwezeshwa. Kuna nafasi ya Mungu kuingilia kati mambo yetu. Kuna nafasi ya Mungu kupata kuweza kugeuza hali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu kulingana na mambo yanavyopata kuweza kuendelea, watu kuna maarifa anakuwa nayo na kuna namna ambavyo inakuwa ni tofauti, hata jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wanapata kuweza kutuongoza katika swala la kukabiliana kiimani na yale mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu limekuwa ni tofauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya nyuma kwenye maeneo tofauti tofauti, ilikuwa ikifikia hata wakati ambapo labda mtumishi wa Mungu amefunuliwa kuna tatizo kule, ataanza yeye kupiga ukunga, yaani ataanza yeye kulia kuonyesha kabisa ya kwamba hichi kitu kinachomsibu huyu mama ni kikubwa. Kwa hiyo wakawa wako kwa namna hiyo miaka hiyo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi sidhani hata kama umewahi kuona ukiitwa huku mbele alafu mtumishi akaanza kuangua kilio akiwa yeye ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ipo huko nyuma nyuma kidogo. Kwa wale waliozaliwa zamani kama mimi wanaelewa ya kwamba huko nyuma nyuma kidogo ni kitu ambacho kilikuwa kinapata kuweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ilikuwa sio kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu kwenye maisha haya tunaye Mungu anayetuwezesha kukabiliana na mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli kabisa kwamba kama hautaki kukabiliana na mambo, mimi nafikiri kwamba kaburini ni sehemu sahihi sana pa kupata kuweza kuenda. Lakini kama unaishi kwenye dunia hii, kuna mambo ambayo yapo ambayo yatakuhitaji upate kuweza kukabiliana nayo kiimani na mabadiliko yapate kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaye Mungu ambaye tuna uwezo wa kupata kumtumia katika kukabiliana na mambo hayo na tukaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba swala la kupata kuweza kuokoka na kuamua kuishi maisha matakatifu na kutembea na Mungu sio tiketi mojawapo tu ya kwamba ya moja kwa moja basi mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali yule Mungu wetu tuliye naye ana uwezo wa kuwa sababu ya kukabiliana na yale mambo na zile hali ambazo haziendi sawa kwenye maisha yetu, na ikatokea mgeuko zikapata kuweza kwenda sawa, mambo yakapata kuweza kwenda sawa. Kwa hiyo Mungu ni sababu ya sisi kukabiliana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale maeneo na yale mambo ambayo hayaendi sawa kwenye maisha yetu ili yapate kuweza kwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuishi kwenye ule wokovu wa kupata kuweza kushinika ya kwamba kama nimeokoka kwa nini haya mambo yanaenda hivi? Yaani ifikie mahali ambapo unajiambia kwa sababu nimeokoka haya mambo hayataendelea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimeokoka haya mambo hayatabaki hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwa sababu mbona nimeokoka na mambo yanaenda hivi. Yaani wokovu wako ulionao na Mungu uliyembeba iwe ni sababu ya mambo yasiyotakiwa kuendelea kwenye maisha yako kuhakikisha ya kwamba hayaendelei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yasiyotakiwa kwenye maisha yako kuhakikisha ya kwamba yanaondoka. Hiyo iwe ni sababu ya kwamba nina Mungu kwenye maisha yangu, na kwa sababu nina huyo Mungu basi ni sababu ya vitu fulani ambavyo haviko sawa kwenye maisha yangu kuhakikisha ya kwamba vinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye maisha haya tunayopata kuweza kuishi, kila mmoja, haijalishi kiwango cha kiroho alichonacho ni cha juu sana au ni cha chini sana, adui huwa anajaribu kumzuia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Wathesalonike, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 2 na mstari wa 18, kuna kitu maneno ya Mungu yanazungumza pale.
Neno la Mungu linasema, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 18, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Amina. Huyu ni Paulo anaweka wazi ya kwamba walitaka kwenda Thesalonike, mara ya kwanza shetani akawazuia, na mara ya pili shetani akawazuia. Na sasa hii anaonyesha kabisa ya kwamba ni tabia ya shetani kujaribu kupata kuweza kumzuia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri kupata kuweza kutambua swala la kupata kuweza kuzuiliwa ni majaribio ya kwamba shetani hana uhakika wa kuja kwenye maisha ya yoyote na kuamua ya kwamba sasa ninaenda kwa Joy, ninazuia ndoa, hataolewa. Yaani na akahakikisha kabisa kwamba moja kwa moja kwamba hivyo ndio itakavyokuwa. Huo uwezo shetani hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja kwenye maisha ya mtu Huwa anajaribu. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu amepata kuweza kushirikiana naye, ndio pale ambapo mtu anaweza akakaa kwenye kuzuiliwa. Lakini shetani wakuja moja kwa moja na kuamua kitu fulani kisitokee kwenye maisha yako na ikawa hivyo, bado hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hajazaliwa. Kitu anachokifanya huwa ni anajaribu. Kile kitu ambacho shetani alikifanya kwa mwanadamu wa kwanza, akayaangalia yale maisha mazuri aliyokuwa nayo, akaangalia kwamba hata kula kwa jasho, hata zaa kwa uchungu, ile ikamfanya akaingiwa na wivu alipopata kuweza kuyaona yale maisha. Na akaja pale bustanini, hakuweza moja kwa moja kuja na kumwambia, sasa wewe uliambiwa hautakula kwa jasho, kuanzia leo kula kwa jasho. Sasa wewe uliambiwa hautazaa kwa uchungu, kuanzia leo zaa kwa uchungu. Alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaja kwa hila yake, akajaribu kushirikiana nao, na walipotoa mlango wakaanza kula kwa jasho na wakaanza kuzaa kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa hawezi yeye moja kwa moja kuja pale bustani na kuamua waishije. Alikuwa hawezi. Kwa hiyo akatafuta njia ya kupata kuweza kushirikiana nao, na walipotoa hiyo njia, yale maisha mazuri ya utukufu, maisha mepesi yakapata kuweza kubadilikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alivyokuja kwa Yesu hivyo hivyo kama alivyomfuata mwanadamu wa kwanza, akaja na kwa Yesu, lakini kwa Yesu haikuwa rahisi. Kwa hiyo Yesu akapata kuweza kutimiza kile ambacho alikusudiwa apate kuweza kukitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ukweli, alikuja kwa lengo la kumzuia, kwa sababu alikataa kushirikiana naye. Ikatokea kwamba Yesu akatimiza kile alichokusudia kukitimiza, na mpaka leo tunapata kuweza kufurahia huo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani wakuja moja kwa moja na amue maisha yako yaweje na yawe hivyo, bado hayupo. Neno la Mungu linaweka wazi kwenye hichi kitabu cha Wathesalonike, kinaonyesha kwamba ni tabia ya shetani kupata kuweza kuzuia. Na mtumishi wa Mungu anaweka wazi ya kwamba walijaribu mara ya kwanza kwenda Thesalonike na shetani akajaribu kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakajaribu tena mara ya pili kwenda, shetani akajaribu tena kuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kwenye kitabu hicho hicho mlango wa 3 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linaonyesha kwamba hawa watu katika kuzuiliwa hizi mara mbili bado hawakukubali.
Mstari wa 10 anasema, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10, usiku na mchana tunapoomba kwa juhudi tupate kuwaona nyuso zenu na kuyatengeneza mapungufu ya imani yenu.
Amina. Anasema kwamba usiku na mchana tukaendelea kuomba kwa juhudi. Kwa hiyo wamezuiliwa mara ya kwanza, wamezuiliwa mara ya pili, lakini bado wanaendelea kumwomba Mungu ya kwamba Mungu awasaidie waelekee huko Thesalonike. Na ni kwa sababu gani? Watu wamezuiliwa mara ya kwanza, watu wamezuiliwa mara ya pili. Kwa nini tu isitoshe wakaamua kupata kuweza kubaki? Okay, tumejaribu, tumezuiliwa, kwa hiyo imeshindikana, huko Thesalonike hatuendi tena. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wakaendelea kumwomba Mungu kwa juhudi ili waende. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walitambua ya kwamba shetani alijaribu kuwazuia wao, lakini wanaye Mungu asiyezuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inavyohitajika kwenye maisha yetu, kufikia katika kiwango ambacho tambua shetani ana uwezo wa kujaribu kukuzuia, lakini kwa kuwa unaye Mungu asiyezuilika, una kila sababu ya kupata kuweza kuishi kinyume kabisa na yale ambayo shetani amepata kuweza kuyakusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako tumalizie kwa maombi. Seme: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa neno lako linasema unatenda kazi pamoja na mimi katika kunipatia mema.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kuwa neno lako linasema unatenda kazi pamoja na mimi katika kunipatia mema.
E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ninatambua siko peke yangu, kwa kuwa ninatambua niko na wewe katika kunipatia mema.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ninatambua siko peke yangu, kwa kuwa ninatambua niko na wewe katika kunipatia mema.
E Bwana Yesu, eneo lolote ambalo Halifanyi vizuri kwenye maisha yangu, ninatamka jioni ya leo likapokee kufanya vizuri, likapokee kufanya vyema.
Ee Bwana Yesu, eneo lolote ambalo Halifanyi vizuri kwenye maisha yangu, ninatamka jioni ya leo likapokee kufanya vizuri, likapokee kufanya vyema.
E Bwana Yesu, hali yoyote ambayo haiendi sawa kwenye maisha yangu, jioni ya leo shirikiana na mimi kuifanya hali hiyo kwenda sawa.
Ee Bwana Yesu, hali yoyote ambayo haiendi sawa kwenye maisha yangu, jioni ya leo shirikiana na mimi kuifanya hali hiyo kuenda sawa.
Omba kwa maneno ya kinywa chako shaiko lade bakuta lakia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema kwenye neno lako unatenda mambo yote pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu Kristo, eneo lolote ambalo halifanyi